Umoja wa machifu mkoa wa Singida umewaomba wanaumoja huo kufanya zoezi la kuwasimika machifu wengine katika maeneo yao kabla ya kwenda kushiriki mkutano mkuu wa machifu Tanzania utakaofanyika mkoani Kilimanjaro katika kujiandaa ili kuweza kukutana na mkuu wa machifu Tanzania Chifu Hangaya ambaye ni rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Akizungumza wakati wa kumsimika mkuu wa machifu mkoa wa Singida Chifu Mugenyi Senge Mugenyi Ndovu, mwenyekiti wa umoja wa machifu mkoa wa Singida Chifu Mjengi Gwau amewataka kushirikiana ili kutimiza malengo, huku akitoa rai ya kuundwa kwa mabaraza ya wazee yatakayosimamia mila na desturi za kitemi.
Na wengine wote mnaojua tusaidiane, wenzetu nao wafanye hivi vitu. Hadi ni kwa hapa tunangoja kwenda kufanya mkutano Umoja wa Machifu Tanzania Moshi Marangu, ili tuchague umoja wetu wa machifu Tanzania, viongozi, mwenyekiti, makamu, katibu, msaidizi, mweka hazina, mweka hazina, tukafanya hii kazi. Tukishamaliza, Chifu Hangaya anataka tuite watu wote Dodoma. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka wote, alafu kufaida pia tuunde mabaraza ya wazee ya mila na desturi kila kata, alafu tutakuwa watu wa kufundisha hizo. Mimi ninazo hapa, ziko kanuni 286 ya Kilimi mpaka wosia mwisho na mirathi yote yako hapo.
Baada ya kusimikwa kwa mkuu wa machifu mkoa wa Singida Chifu Mugenyi Senge Mugenyi Ndovu ameshukuru kupata nafasi hiyo na kueleza kuwa atakuwa ni kiunganishi cha serikali na jamii katika kufanikisha mambo mbalimbali ya kimaendeleo.
Mimi nimefurahi sana kwa kutawazwa kuwa chifu. Kuna miradi mingi sana ambayo serikali imekuwa ikitoa kwa ajili ya wananchi, lakini wananchi stahiki ambaye walitakiwa kupata stahiki hizi walikuwa hawazipati kwa sababu hakuna mtu wa kuwatetea. Kwa hiyo sasa imekuwa nafasi nzuri kwa mimi kuwatetea kwa sababu nawajua raia ambao wanastahili kupata kuna mikopo, kuna kuwezeshwa, kuna taasisi, kuna stahiki mbalimbali, kuna vikundi mbalimbali. Hata ukiangalia vikundi hivi ambavyo vinadumisha mila na utamaduni kama vile ngoma za kiasili ambazo ndio zinadumisha mila, wanakuwa hawapati fursa ya kuwa huru zaidi kwa sababu wanakuwa hawana kipato. Kwa sasa imekuwa nafasi nzuri mimi kuwa kiungo wao kati ya mimi na afisa utamaduni ili kusudi wapatiwe stahiki zao, pia waweze wakapatiwa angalau mitaji au miradi kwa ajili ya kuendesha shughuli za maisha yao na kudumisha mila na desturi bila kupata shida sana.
Kuhusu migogoro ya ardhi, chifu huyo ameeleza namna ambavyo umilikishaji usio halali unavyopelekea migogoro hiyo na kuiomba serikali kushirikiana katika kutatua migogoro hiyo, huku akitoa shukurani kwa mkuu wa machifu nchini Tanzania Chifu Hangaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kuna baadhi ya watu wametoka katika mikoa ambao haina ardhi, wamekuja hapa wakawa wamewaghilibu viongozi wa sehemu za vijijini, wametumia njia nyingi za ujanja ujanja na udanganyifu kujipatia maeneo makubwa sana ya ardhi na kuwanyang'anya wananchi. Sasa hii inakuwa nafasi kwa sababu sisi tunafahamu, sisi tunajua mambo haya, sisi tutasimama ili wananchi wapate haki zao. Hata ukiangalia wafugaji ambao wanafuga mifugo kule kwenye maeneo ya vijijini, kuna wavamizi wameingia, watu wameingia, wamechukua maeneo ya watu. Hata wafugaji wanakuwa hawana uhuru kwenda kuwa na uhuru wa kuchunga ng'ombe zao na kulima mashamba kwenye maeneo, kwa sababu baadhi ya viongozi wa serikali ambao wamekaa kule wametumia hati za udanganyifu kuwamilikisha watu vitu ambavyo sio staili yao. Kwa hiyo hii tutapambana nalo na tutaomba serikali iingilie kati na ikiwezekana iwatumie machifu na kuunda tume ambayo itashirikiana na machifu kuweza kubainisha hii. Nampongeza sana Chifu Hangaya sababu wakati anasimikwa uchifu mimi nilikuwa miongoni mwa machifu ambao nilikuwepo. Kwa hiyo nilifurahi sana. Hii inatoa fursa kubwa sana kwa raia ambao wanaishi hapa Tanzania kuona kwamba tamaduni zao na mila zao zinaheshimika na mabaraza yao Ya kimila yanaheshimika na yanafanya kazi.
Katibu wa Chifu Ndovu ambaye pia ni mtoto wake Salum Mghenyi Ndovu amesema mkuu huyo wa machifu atasimamia maeneo ya asili kama vile misitu na vyanzo vya maji.
Kuna mambo mengi sana ambayo chifu atasimamia, ikiwemo zamani tulikuwa tuna maeneo yetu ya asili. Tulikuwa na maeneo yetu ya asili, kwa mfano kama kulikuwa kuna vyanzo vya maji, kulikuwa na misitu ambayo kwa sasa hivi hivyo vitu vimekuwa havizingatiwi sana. Kuna oda ambayo ilitoka alitoa katibu mkuu wa utamaduni Dr. Hassan Abbas. Alitoa oda machifu waorodheshe maeneo yao yote zamani ambayo yalikuwa ya kiutawala. Mimi mwenyewe pia ni mtoto wa chifu, lakini ni katibu wake chifu, nasimamia mambo yake yote, naratibu mambo yake yote. Nikaandika mwenyewe, kuna baadhi ya maeneo kwa hapa Singida yanahitaji sasa yasimamiwe tena na chifu. Kwa hiyo hayo maeneo yalikuwa yamesahaulika sana, ni maeneo muhimu sana kwenye jamii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa yeye kupata nafasi hii, nadhani ataenda kuisimamia vizuri sana. Nakumbuka tarehe 8 mwezi wa 9 kulikuwa kuna kongamano lilifanyika Mwanza ambalo alisimikwa chifu mkuu Hangaya, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa hivi ndio rais, ndio chifu mkuu wa machifu wote. Kwenye kongamano hilo kulikuwa kuna michezo mbalimbali na kulikuwa kuna mashindano mbalimbali hasa ya kitamaduni. Mzee akanichagulia section ya kushiriki. Nilishiriki katika mchezo wa kutupa mkuki au kwa kizungu inaitwa javelin. Nilishiriki, tulishindanishwa makabila kama matatu. Kwa kabila mimi ni Mtaturu. Tulishindanishwa, nilikuwa mimi Mtaturu, walikuwa Wamasai, walikuwa pamoja na Wasukuma. Nilishiriki na kwa nafasi hiyo nikachukua nafasi ya kwanza na nikakabidhiwa zawadi ya ngao kutoka Ikulu kwa Mama Samia. Yeye ndo aliandaa hizo zawadi mwenyewe.
Mkoa wa Singida una jumla ya machifu 6 ambao huongoza shughuli mbalimbali za kitemi kama mila na desturi za jamii yao. Naitwa Hamis Hussein na hii ni ripoti kutoka mkoani Singida.